الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ilitangulia katika kikao na majlis iliyopita baadhi ya da'awat mubarakat tayyibat, baadhi ya dua kutoka kwa al-muallif al-mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab An-Najdi alayhi rahmatullah, akimwombea yule mwanafunzi anayesoma risala kama hii au wale waislamu umuman watakaoisikia risala kama hii. Na tukaanza utangulizi wa pili kadhalik pale aliposema i'lam arshadaka Allah li ta'atihi أن الحنيفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها، كما قال تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. نتكيلزيا ولله الحمد والمنة maana ya neno alhanifia katika lugha ya Kiarabu na vile vile katika istilah ya kisheria. Tukasema neno alhanifia latokamana na herufi tatu asili za Kiarabu, alha wan-nun wal-fa, hanaf, ambao maana yake ni al-iqbal, ni kuelekea jambo. Na kadhalika katika istilahi ya kisheria huwa al-iqbalu au hiya al-iqbalu ala Allah wal-i'rad amma siwah, ni kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha katika ibada zake, na kadhalika kukengeuka kila kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Na faida ambayo kwamba tulisahau kuitaja ikhwani fillah, pale tuliposema ya kwamba hii hanifia uhakika wake ni la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla wa ala. Lakini ikhwani fillah, kama tunavyoelewa hii kalima ya la ilaha illa Allah na hii da'wa ya tauhid ndiyo da'wa aliyotumilizwa nayo kila mtume miongoni mwa mitume wa Allah azza wa jalla, kulingania waja wa Allah kumpwekesha yeye subhanahu wa ta'ala peke yake, ambayo ndio hii hanifia. Alaysa kadhalik? طيب، السؤال إخواني في الله، إذا كان كذلك فلماذا تنسب هذه الحنيفية إلى إبراهيم الخليل عليه الصلاة والسلام؟ Kwa nini hii hanifia ambayo maana yake ni kumpwekesha Allah na kutomshirikisha Allah subhanahu inasibishwe kwa mtume Ibrahim alayhi salatu wassalam peke yake, hali ya kuwa hii da'wa ya tauhid ni da'wa ya mitume wote? يقول العلماء نسبت الحنيفية إلى إبراهيم عليه الصلاة والسلام لثلاثة أمور. هي حنيفية imeegemezwa kwa Ibrahim kama tulivyosoma katika zile aya zilizotangulia, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin ايش Kana hanifan muslima. Wanasema maulama imeegemezwa kwa Ibrahim hii hanifia kwa ajili ya mambo matatu. Al-amru al-awwal anna alladhina bu'itha fihim النبي صلى الله عليه وآله وسلم كانوا ينتسبون إلى إبراهيم عليه الصلاة والسلام ويعرفونه ويعرفون دعوته. Sababu ya kwanza ni kwamba wale makafiri wa Kiquraish waliotumiliziwa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakijinasibisha na Ibrahim, na walikuwa wakimjua Ibrahim na wakijua da'wa na ulinganizi wa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo walikuwa wakijinasibisha na Ibrahim, bali isitoshe kanu yazumuna annahum ala dini, walikuwa wakidai hawa makafiri wa Kiquraish kwamba wao ni wenye kutekeleza dini ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na dini ya Ibrahim ni gani? Kumpwekesha Allah katika ibada zake. Kwa hiyo ndio maana ikawa ni munasaba Mtume sallallahu alayhi wasallam an yukhatibahum bihadha, awa zungumzishe na hii hanifia ambayo ni kumpwekesha Allah jalla wa ala, hanifia ambayo kwamba wao wanajinasibisha nayo kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wazi? Tayib. Jambo la pili wasema maulama anna Allah ja'ala Ibrahima imaman lijamii al-anbiya, kwamba Ibrahim Allah jalla wa ala amemjaalia kuwa ni imam, kiongozi wa mitume wote alayhimus salatu wassalam, baada yake yeye wale waliokuja. Kwa hiyo Ibrahim anakuwa nani? Ni baba yao, fahuwa abuhum. Limadha? Lianna kulla nabiyyin alladhi jaa ba'da Ibrahim alayhi salatu wassalam huwa min sulbihi. Kila mtume aliyekuja baada ya Ibrahim ni katika kizazi cha Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo nasaba an tunsaba alhanifiyatu ilayhi, ikawa ni munasaba mzuri wa kuegemezwa hii hanifia kwa nani? Kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Jambo la tatu ambalo kwamba wamelitaja maulama, anna li Ibrahim alayhi salatu wassalam min almaqamat fi nusrati alhanifiyya ma laysa lighayrihi ada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Ibrahim alikuwa na misimamo mizuri, misimamo mitukufu katika kuinusuru na kuitetea hii hanifia ambayo ni kalima ya la ilaha illa Allah kuliko mitume wote isipokuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kwa ajili ya haya mambo matatu wametaja maulama na wakaeleza ya kwamba imekuwa ni munasaba kuegemezwa hii alhanifia kwa nani? Kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hadhihi faida taraknaha kwa kusahau, wallahu almusta'an. Kisha tukataja au Sheikh rahimahullah akataja mfano katika kusisitiza tauhid, akasema na pindi utakapoelewa na ukafahamu ya kwamba Allah amekuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye peke yake, basi elewa ya kwamba ibada haiiwi ni sahiha wala haikubaliwi na Allah jalla wa ala mpaka iambatane na nini? Na tauhid. Kama vile sala ambavyo kwamba haikubaliwi mpaka iambatane na tahara. Wazi? Fahadha taqribun lihadhihi almas'ala al'azima. Huku ni kukaribisha tu na kupiga mfano wa mas'ala kama haya mazito ya tauhid. Hafidhakumullah. Wa illa شرط الإخلاص والتوحيد لقبول العبادة، شرط الإخلاص na tauhid Ili kukubaliwa ile ibada, a'zamu min sharti madha? At-tahara liqabuli as-sala, ni zito na ni kubwa kuliko sharti la tahara katika sala ili ile sala ikubaliwe. Tuko pamoja? Limadha ikhwani fillah? Kwa sababu man taraka at-tauhid fi al-ibada fahuwa man? Fahuwa mushrik bila khilaf baina al-ulama. Yoyote atakayewacha ikhlas ama tauhid katika ibada yake akamwabudu Allah na asiyekuwa Allah, huyo ni mshirikina pasina tofauti baina ya maulama. Wa amma alladhi taraka at-taharata 'amdan fi madha? Fi ibadati as-salah fakufruhu mahallu khilaf. Yule aliyewacha kutawadha katika sala yake akasali pasina tahara kwa maksudi, katika kumkufurisha kuna khilaf baina ya maulama. والقول الراجح وهو قول الجمهور رحمهم الله أنه فاسق وليس بكافر، kwamba atakuwa huyu bwana ni muovu na ni fasik lakini hawi kafiri. Wazi? Kwa hiyo umeona ule uzito uko wapi? Anayewacha tauhid katika ibada ni mshirikina bila khilaf baina ya wanazuoni, lakini anayewacha tahara kwa maksudi katika ile sala yake kuna khilaf, tofauti baina ya wanawazuoni, je ni kafiri au si kafiri? Na kauli ya wanazuoni wengi ambao kwamba ndio jumhurul ulama na ndio kauli nzito yenye kwenda na dalil ni kwamba hawi kafiri. Kwa hiyo huu ni mfano peke yake ikhwani fillah. Wazi. Thumma qala الشيخ رحمه الله, tukiendelea na darsa yetu ya leo, qala fa idha dakhala ash-shirku fi al-ibada fasadat, itakapoingia shirk katika ibada, والمراد هو الشرك الأكبر لما سيأتي من كلام المصنف رحمه الله. Na pindi itakapoingia shirki kubwa katika ibada, ile ibada itabatilika. Tumeelezea katika utangulizi wa kwanza ikhwani fillah, katika mukaddima wa pili au wa tatu, maana ya ushirikina katika lugha ya Kiarabu na kadhalika katika nini, katika lugha ya kisheria. Kwa hiyo anasema shirki itakapoingia katika ibada, ile ibada inabatilika. Ulamauna rahimahumullah yaqulun, au itakuja biidhnillahi faida katika sehemu yake. Qala kalhadath idha dakhala fi at-tahara, kama vile hadath mwanadamu anapokuwa katika tahara kisha akatokwa na upepo, ile tahara inabakia inaondoka, kama alivyosema nani Mtume sallallahu alayhi wasallam fi al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah قال فإذا دخل الشرك أو فإذا عرفت أن الشرك إذا خالط العبادة أفسدها, utakapojua ya kwamba shirki inapoingia katika ibada na kuchanganyikana na ibada, ile ibada huharibika, wa ahbata al-amal, na huporomosha yale matendo. Sasa ile faida niliyokusudia naitaka hapa. Wanasema maulama ikhwani fillah, hubutu al-amal ala qismain ithnain, kuporomoka kwa matendo yetu na kuporomoka na kuharibika kwa hizi ibada zetu tunazozifanya zimegawanyika, au huko kuporomoka kumegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, hubutu jamii al-a'mal wa jamii al-ibadat, ni kuporomoka na kuharibika kwa ibada zako zote ulizojikurubisha nazo kwa Mola wako Jalla wa Ala. Na hii sampuli ya kuporomoka ni pale zile ibada zitakapoingiliwa na ashirkul akbar. Unapomshirikisha Allah Jalla wa Ala na shirki kubwa, matendo yako yote ufanyaje? Uporomoka. La in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min alkhasirin. Na sehemu ya pili, wa nau'u thani, na sampuli ya pili ya kuporomoka kwa matendo, Huwa hubutu nafsi al-amal, ni kuharibika na kuporomoka kwa kile kitendo kilichoingiliwa na ushirikina, pamoja na kubakia kwa yale matendo yako mengine uliyoyafanya kwa ajili ya Allah jalla wa ala. Na hii sampuli ya pili, ikhwani fillah, ni pale itakapoingiliwa na ashirkul asghar, shirki ndogo. Kwa mfano arria, mwanadamu kujionyesha. Wazi, mwanadamu kujionyesha, akasali kwa ajili ya kujionyesha, fayuqal, ile sala iliyoingiliwa na ile ria kujionyesha, ile peke yake ndiyo inayobatilika, pamoja na kubakia nini? Yale matendo mengine. Sijui imeeleweka hii faida. Tayib. Thumma qala wasara sahibuhu min alkhalidin fi an-nar, na ukaelewa kadhalika yule atakayemshirikisha Allah shirki kubwa na akafa katika hiyo hali ataingizwa motoni milele. Ukishaelewa mambo hayo ndugu yangu Muislam, asema Sheikh, arafta anna ahamma ma alayka ma'rifatu dhalik, utakuwa ushaelewa ya kwamba jambo la muhimu kabisa ya wewe kulielewa ni kuelewa hayo mambo ya tauhid na mambo ya ushirikina. Wazi, lazima uelewe tauhid nini na kadhalika uelewe ushirikina nini, ili ujihifadhi kutokamana na ule ushirikina, iyadhan billah. Kwa nini? Asema la'alla Allah an yukhallisaka min hadhihi shabaka, huenda Allah subhanahu wa ta'ala baada yako wewe kuwa na ihtimam na himma ya kujua tauhid na kumjua Mola wako na kujua ushirikina na kila aina ya ushirikina, huenda Allah akakunasua na kukuhifadhi kutokamana na hiyo nyavu. Qala wa hiya, nyavu yenyewe ashirku billah alladhi qala Allah ta'ala fihi, ni kumshirikisha Allah, shirki ambayo kwamba Allah ameisema kuihusu, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, hakika ya Allah hamsamehi yoyote atakayemshirikisha, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na atamsamehe yule anayemtaka aliyefanya madhambi ambayo kwamba sio ushirikina. Wazi. Sasa angalia shirki, Sheikh Muhammad rahimahullah ameiita kuwa nini? Kuwa ni nyavu. Nyavu ina nini ikhwani fillah? Yule mvuvi anapochukua ile nyavu yake huwa na tundu nyingi sana, na kadhalika huweka nini, yaitwaje kile chakula cha samaki? Chambo. Aiywa, huweka chambo. Wazi, ile samaki aje achukue kile chambo aile ili anaswe na ile nyavu. Wa hakadha shirku ikhwani fillah, sheitani yumpambia yule muwahhid ile shirk, wazi, mpaka atakapojisahau, akishaingia ndani ile nyavu ya ushirikina inamnasa. Yani shirki ilivyokuwa ni hatari ikhwani fillah, shirki ndogo, shirki kubwa, wa hakadha shirku alkhafi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaogopea sana umma wake kutokamana na hii shirki ndogo. Qala wadhalika, na hilo bimaarifati arba'i qawaid, ni kwa kujua Misingi Minne. Alqaida fi al-lughati al-arabiyya bimaana al-asas, qaida katika lugha ya Kiarabu ikhwani fillah maana yake ni msingi. Wazi, maana yake nini? Ni msingi. Wa amma alqaida fi istilahi ulamai al-usul, wanasema alqaida hiya madha? Qa'idatun kulliyya. Qa'idatun kulliyya ni qaida, ni kanuni na msingi wa kiujumla. Tandariju tahtaha juz'iyat kathira, inaingia ndani yake juz'iyat, mambo mingi sana. Wabilmithal yattadhihu almaqal. Qaida ni kanuni ya kiujumla ambayo inaingia ndani yake na chini yake juz'iyat kathira. Kwa mfano, Kuna kaida ya kiusul inayosema almashaqqatu tajlibu at-taysir, kwamba katika kitu chochote ukiona ndani yake kuna uzito, basi ni lazima ndani yake kutapatikaniwa na nini? Na wepesi. Hii ni kaida ya kiujumla ambayo ndani yake inaingia mifano mingi ya kiibada. Sasa tuchukueni mifano ikhwani fillah. Asiyeweza kusali kwa kusimama anasali kwa kuketi. Salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anayetaka kufunga au anayesafiri akipata mashaka hufanyaje? Sheria imemruhusu afungue katika mchana wa Ramadhan. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Wazi? Kwa hiyo kadhalika hii ni misingi minne, qawaid kulliya tandariju tahtaha juz'iyat wa hiya masailu at-tauhid wa furu' at-tauhid kathira. Ni misingi ya kiujumla ambayo kwamba ndani yake inaingia masail mingi ya kitauhid. Wazi? Qala allati au arba'i qawaida dhakaraha Allah ta'ala fi kitabi, ni misingi minne ambayo kwamba ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Wataqaddama kadhalika ikhwani fillah, imetangulia kule nyuma, walillahi alhamdu wal minna, ya kwamba hii misingi minne yatokamana na mambo matatu au yametolewa katika machimbuko matatu. Chimbuko la kwanza ni Qur'ani, chimbuko la pili ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na chimbuko la tatu maarifatu ahwali al-arab, ni kufahamu na kudurusu na kusoma hali za wale Waarabu wa aljahiliya. Wazi? Kwa hiyo haya ni masail muhimu sana ikhwani fillah. Na mwanadamu yule anayefahamu tauhid ambaye kwamba bado ni mchanga, pasina kuelewa misingi kama haya ikhwani fillah, anaweza akapata uzito fulani wa kumkufurisha mwanadamu anayesali, anayefunga, anayetoa zaka. Wazi? Lakini ni mwenye kumshirikisha Allah jalla wa ala. Kwa hiyo anaona uzito kwamba huyu ni mshirikina kwa kuwa yusali sala tano, tena pengine katika safu ya kwanza wengi. Lakini sasa ikhwani fillah, kwa kuelewa na kuifahamu hii misingi minne inavyotakaniwa, ile shaka inaondoka. Na hii shaka imekujaje ikhwani fillah? Hii shaka imekuja lianna jamaahira an-nas yanzuruna ila haqqi al-makhluq, wa kana yanbaghi an yunzar ila madha? Ila haqqi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii shaka imekuja na huu uzito kwa sababu watu wanaangalia haki na cheo cha yule mwanadamu. Yusali, atoa zaka, afunga, kila mwaka yuenda umra mara mbili, na kila mwaka hakosi haji. Fanadharu ila haqi almalum, lakini hawakutazama haki ya Allah ambayo ni ibada ambayo kwamba haikupelekwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo pindi tutakapoangalia haki ya Allah ikhwani fillah, hutokuwa na shaka ya kwamba pindi ibada ikipelekwa kwa asiye kwa Allah, haangaliwi yule mwanadamu cheo chake na yale anayoyafanya katika ibadat. Wallahu almusta'an. Wazi? Tayib. Na angalieni ikhwani fillah, hii misingi minne al-Imam rahimahullah akhadhaha min kitabillahi azza wa jalla, sio misingi aliyoyabuni kutoka kwa kichwa chake au kutokamana na hawa za nafsi zake. Na hii ndiyo ada ya ahli sunnati wal jamaa, ya kwamba wanatazama Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha kupitia hivyo vitu viwili ndipo wao hutoa misingi yenye kuwawepesishia na kuwabainishia Waislamu kwa wepesi ilmu ya dini Ilmu inayofungamana na dini yao. Wazi? Lakini khilafan li ahli albid'i wal ahwa, wao hutunga misingi kisha wakailazimisha ile misingi yao ifuate Qur'an, ambayo kwamba ni bilaks. Ahlu sunna wanaitazama ile Qur'an na kupitia Qur'an wakatoa nini? Wakatoa misingi. Na miongoni mwa misingi ya zama zetu hizi, ikhwani fillah, ni qaida qabiha khabitha, ni qaida, kanuni ambayo kwamba ni mbovu kabisa, ma anzala Allahu biha min sultan. Ni qaida ile inayosema in kunta ma'ana fa anta sunniyun wa salafiyun walau kunta mubtadi'an wa anta salih walau kunta madha fajiran. Katika misingi ya zama zetu za leo au zama zetu hizi tunazoishi, wallahu almusta'an, ni kwamba kuna ile kanuni inayosema pindi utakapokuwa na mimi basi wewe ni salafi na wewe utakuwa ni mwanasunna, hata kama wewe ni mzushi, lakini muda wa kuwa uko na mimi basi wewe ni salafi. Wazi? Na pindi utakapokuwa hauko na mimi, in kunta dhiddi, ikiwa uko kinyume changu, fa anta mubtadi'un khalafiyun walau kunta salafiyan wa anta fajirun walau kunta salihan, basi wewe ni muovu, wewe ni mzushi, wewe si salafi, na wewe ni muovu hata kama wewe ni salafi na wewe ni mwema. Na hii kaida ipo na nyote mwaona, ikhwani fillah, kuna baadhi ya watu kwa elimu chache waliokuwa nao na jazba walizokuwa nazo na uzembe waliokuwa nao, ndio maana wakaja na hii kaida: wewe tu ukiwa na mimi basi wewe ni mwema, hata kama ni muovu, wasema urongo, mujrim, humwabudu Mola wako kisawasawa, lakin mujarrad anta ma'i fa anta salafi wa anta wa anta ila akhirih, wallahu almusta'an. Kwa hiyo hizi qawaid alizozitaja al-Sheikh rahimahullah hiya mustanbata min kitabillahi azza wa jal wa min sunnati ar-rasul alayhi salatu wassalam, وهكذا من معرفة ماذا؟ من معرفة أحوال العرب. قال الشيخ رحمه الله: القاعدة الأولى، Msingi Wa Kwanza. قال: أن تعلم أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Msingi wa kwanza ni wewe uelewe ya kwamba wale makafiri waliopigwa vita na Mtume sallallahu alayhi wasallam, muqirruna, walikuwa wakikubali na walikuwa wakikiri, bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliq al-mudabbir, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba na ndiye anayeendesha ulimwengu. Wa anna dhalika lam yudkhilhum fil islam, na ufahamu ya kwamba hilo jambo, jambo gani la wao kukiri ya kwamba Allah ndiye muumba na ndiye anayeendesha ulimwengu, lam yudkhilhum fil islam, halikuwafanya wao kuwa ni Waislamu. Tuko pamoja ustadh? Kwa hiyo wewe kumwamini Allah kwamba yeye ndiyo muumba, yeye ndiye anayetoa riziki, yeye ndiye anayeendesha ulimwengu, halikutoshelezi wewe kuwa nani? Kuwa ni Muislamu. Qala wad-dalilu qawluhu ta'ala, na dalil ya huu msingi ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, qul man yarzuqukum minas samai wal ard, waambie ewe Muhammad, nani anayetoa riziki mbinguni na ardhini? Amman yamliku as-sam'a wal absar, na nani anayemiliki masikizi na maoni? Waman yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy, na nani anayetoa uhai kutokamana na umauti na anayetoa umauti kutokamana na uhai? Waman yudabbiru al-amra, na nani anayeendesha ulimwengu? Fasayaquluna man, fasayaquluna Allah, watasema hayo yote anayoyafanya nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayetekeleza na kufanya hayo mambo peke yake. Faqul, wakikiri basi waambie, Afala tattaqun, hamumuogopi Mola wenu, hamumchi Mola wenu? Ikiwa mwakiri haya yote anayeyafanya ni Allah, kwa nini hamumuogopi mukampwekesha katika ibada zake? واضح هذه القاعدة؟ فيقول العلماء أن هذه القاعدة حفظكم الله لها مقدمة ولها نتيجة. هي قاعدة ina utangulizi na ina natija yake. Utangulizi ni upi ikhwani fillah? Utangulizi ni kwamba wale makafiri waliopigwa vita na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akahalalisha damu zao na mali yao ila ghairi dhalik, walikuwa wakikubali ya kwamba Allah ndiye anayetoa riziki, Allah ndiye anayeumba, kama alivyosema Allah subhanahu, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, watasema ni ile masanamu wanayoabudu? La, watasema ni Allah. Nani aliyekuumbeni nyinyi? Watasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huu ni mukaddima, utangulizi. Natija nini ikhwani fillah? Kwamba hiyo aqida au hiyo takrir, kukubali kwao tauhidur rububiyya, haikuwajaalia wao na kuwatosheleza wao kuwa nani? Kuwa ni Waislam ikhwani fillah. Wazi? Kwa hiyo hii ndiyo maqsud ya hii qaida hafidhakumullah. Wengine wanasema anna hadhihi alqaida maqsuduha amrayn ithnain, amrani ithnan, kwamba makusudio ya hii qaida ni mambo mawili ambayo tumetaja, almuqaddima wan natija. Kusudio la kwanza ni kwamba wale makafiri walikuwa wakikiri baadhi ya mambo au mambo mengi yanayofungamana na utendakazi wake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hilo halikuwafanya wao kuwa ni Waislamu, halikuwafanya wao kuwa nani? Kuwa ni Waislamu ikhwani fillah. Naam, na ingelikuwa wao ni Waislamu kwa kuikubali tauhidur rububiyya ya kwamba hakuna anayeumba isipokuwa Allah, hakuna anayetoa riziki isipokuwa Allah, hakuna anayelisha, hakuna anayefisha, hakuna anayehuisha na kuendesha ulimwengu isipokuwa nani? Allah. Ingelikuwa hili jambo la watosheleza wao kuwa ni Waislamu, Mtume hangeliwapiga vita, Mtume hangemwaga damu yao. Wazi? Naam ikhwani fillah. Kwa hiyo tueleweni ya kwamba tauhidur rububiyya la yakfi li an yaj'ala al-mar musliman, haimtoshelezi mwanadamu kuwa ni Muislamu. Na ndio maana Allah amesema na kutekeleza, au ametutajia katika kitabu chake ya kwamba hawa wamekubali tauhidur rububiyya, lakini ni washirikina vile vile. Wama yu'minuhum aktharuhum billah illa wahum mushrikun. Qala alulama ala ahad at-tafasir wama yu'minu aktharuhum billah ay fi rububiyyatihi illa wahum mushrikun fi uluhiyatihi. Na wengi wao walikuwa ni wenye kumwamini Allah na kukiri utendakazi wake Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wao katika kumpwekesha Allah na ibada zake wao humshirikisha nani? Humshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam ikhwani fillah. Kwa hiyo katika hii qaida maashira al-ahibba tupata fawaid zinazofuata. Alfaidatu alula, na'lam anna alladhina fassaru kalimata la ilaha illa Allah بأنه لا خالق إلا الله ولا رازق إلا الله ولا محيي إلا الله ولا مميت إلا الله إلى غير ذلك من أفراد الربوبية أن هذا التفسير تفسير باطل. Wale waliofasiri neno la la ilaha illa Allah kwamba maana yake nini? Hakuna anayeumba isipokuwa Allah, hakuna anayetoa riziki isipokuwa Allah, hakuna anayeendesha ulimwengu isipokuwa Allah. Tafsiri hii ni batil. Kwa nini hii tafsiri ni batil ikhwani fillah? Nani anaweza kaniambia?
Kwa nini kufasiri la ilaha illa Allah kwamba hakuna anayeumba isipokuwa Allah, hii tafsiri ni batil, si sawa? Limadha? Kwa sababu ikhwani fillah, tumetaja pale nyuma ya kwamba wale makafiri waliopigwa vita na Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakikiri kwamba Allah peke yake ndiye anayeumba. Sasa ikiwa maana ya la ilaha illa Allah ni la khaliqa illa Allah, hakuna anayeumba isipokuwa Allah, kwa nini hawa makafiri wakatae kusema la ilaha illa Allah? Na wao walipoulizwa, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Kwa nini wakatae kusema la ilaha illa Allah? Kwa sababu wanajua maana ya la ilaha illa Allah sio hapana anayeumba isipokuwa Allah. Maana yake ni nyingine na ni pana kuliko hii maana ambayo kwamba sio sawa. Na ndio maana walipoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Wakasema nini? Kama alivyotuelezea Allah subhanahu, kumbeza Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumkejeli na kumfanyia madharau, walisema nini? Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Kwa hiyo walipoambiwa semeni la ilaha illa Allah, walielewa maana yake ni kumwabudu huyu Mungu mmoja peke yake, na ndio maana wakasema aja'ala al-alihata ilahan wahida, huyu bwana atuambia sisi tuseme la ilaha illa Allah, yani amemjaaliwa Mungu mwenye kuabudiwa ni Mungu mmoja peke yake. Inna hadha la shay'un ujab, kwa hakika hili jambo ni lenye kustaajabisha mno. Tuko pamoja ikhwani fillah? Wazi? Kwa hiyo ndio maana wakakataa kusema la ilaha illa Allah. Sasa wewe Muislamu unayesema la ilaha illa Allah, ambaye kwamba ukiambiwa nini maana ya la ilaha illa Allah na haujui, au watafsiri kwamba la ilaha illa Allah hapana anayeumba isipokuwa Allah, utakuwa umeshindwa kuelewa maana ya la ilaha illa Allah na kina Abu Jahal. Abu Jahal anakuwa ni mbora kuliko wewe, Abu Lahab anakuwa ni mbora kuliko wewe. Kwa sababu gani? Alimu wa arafu maana la ilaha illa Allah wa anta la ta'lam ila al'an. Mashayikh baina yadayk والدروس بين يديك وإلى هذه الساعة لا تعلم معنى لا إله إلا الله. مصيبة أم غير مصيبة؟ مصيبة إخواني في الله. Kwa hiyo faida tunayopata ikhwani fillah ya kwanza kupitia hii qaida ni kosa linalofanywa na baadhi ya Waislamu, hususan watu wa tabligh, wakitafsiri la ilaha illa Allah kwamba hapana anayeumba isipokuwa Allah, hapana anayetoa riziki isipokuwa Allah, hapana anayeendesha ulimwengu isipokuwa Allah. Hayo yote Abu Jahal ameyakubali, lakini kwa nini hakuwa Muislamu? Na ikiwa hiyo ndio maana yake, si angesema la ilaha illa Allah? Kwa hiyo ikiwa hiyo sio maana ya la ilaha illa Allah, ikhwani fillah, fama huwa tafsiru sahih li hadhihi alkalima عند من؟ Ahsant. Ikiwa hiyo sio tafsir sahih, tafsir sahih nini? Ni la ma'buda haqqun illa Allah, hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili neno kwa haki lazima ulitaje, kwa sababu vinavyoabudiwa ni vingapi? Ni vingi. Lakini je, vaabudiwa kwa haki au kwa batil? Kwa batil. Ndio maana Allah akasema dhalika bi anna Allah huwa alhaq wa anna ma yad'unahu min dunihi albatil. Wazi? Kwa hiyo Allah ameviita vyote vinavyoabudiwa kinyume na yeye kwa ni miungu, lakini yaabudiwa kwa nini? Kwa batil. Ikhwani fillah. Kwa hiyo ukimkuta Muislamu anayejiita kwamba yeye ni Muislamu, kwa nini yeye ni Muislamu? Kwa sababu yuitakidi ya kwamba hakuna anayeumba isipokuwa Allah, hakuna anayetoa riziki isipokuwa Allah, hakuna anayeendesha ulimwengu isipokuwa Allah.
Hali ya kuwa yamshirikisha Allah, huyu bado hajakuwa Muislamu. Hata akasali na wewe msikitini sala tano, hata akafunga na wewe mwezi wa Ramadhan, akafunga Jumatatu na Alhamisi, akasimama usiku mzima na mchana akawa ni mwenye kufunga, huyu bado hajakuwa Muislamu. Naona hatari ya hii qaida, ikhwani fillah, na ndio maana Sheikh Muhammad Bazmul hafidhahullah asema hadhihi akhtar qaida, hii qaida ni hatari mno sana. Kwa nini? Qala lianna kathiran man waqa'a fi ash-shirki al-yawm lam yantabihu lihadhihi al-qaida, kwa sababu wengi katika wanadamu walioingia na kuzama katika ushirikina katika hizi zama hawakujatanabahi na hii qaida na huu msingi wa kwanza. Tuko pamoja ikhwani fillah? Kwa hiyo ni lazima Muislamu ajue ni aqida au ni tauhid gani itakayompelekea yeye kuitwa ni Muislamu, ambayo ni tauhidul uluhiyya. Tauhid al-uluhiyya, ikhwani fillah, ni lazima umpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake, baada ya kukubali kwamba yeye ndiye anayeumba, yeye ndiye anayetoa riziki, yeye ndiye anayeendesha ulimwengu, ila ghairi dhalika min afradi ar-rububiyyah. Wallahu almusta'an. Tosheke na hii msingi wa kwanza. Wa ila huna wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.